A very good afternoon to you this Sunday, the 30th day of July 2023. I hope you're enjoying your weekend. Welcome to a comprehensive bulletin of the news events taking shape right here in the country and across our neighboring borders. My name is Purity Museo Nzuki. A lot is happening in the country. We shall be hearing from Kakamega County, where Alan Ochanda will be speaking to some of the Azimio leaders regarding their reactions upon an agreement by the Kenya Kwanza government as well as the Azimio leadership, including Raila Odinga, to form a new committee that will steer ahead fresh talks regarding the state of the nation. But before that, let's have a look at other stories making headlines today. And Governor Mutula Kilonzo has urged President William Ruto to stop throwing jab at Azimio leader Raila Odinga and allow the opposition leader to express his political agenda. The Makueni governors also called on the two leaders to embrace dialogue in order to come up with solutions to the current political impasse. He was speaking at a fundraising event in Ndomoni constituency, where he offered himself as a possible mediator. Also present was Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi.
Rais
Man. He became the political as well as in the Greek and Aramaic languages.
We cannot live in this country tukizozana. Wale watu ambao ni investors wetu will not come to Kenya if there is no peace. Let us reason together. Watu wakae chini wazungumze. That is the only way. Hii maneno makali, tutazozana, watu wapigane. Kufikia sasa sisi watu wa Makueni tumezika watu 1. Wale wawili walikufa Machakos, walikuwa wanazikwa Makueni. Today we are burying a young man in Mtito Andei.
Kwa hivyo call upon the opposition, kama wako na jambo ya kusaidia kushukisha gharama ya maisha, waende waite media, waeleze vile wanaweza fanya ama vile wanaweza advise the government ili kushukisha gharama ya maisha, if they have anything. Lakini wakisema wanataka mikutano huko kama wamejificha, it is not about us as the public, it is about them peke yao.
Mimi nashangaa sana kama kuna watu wananiuliza mimi Kawaya nikae chini na mwenye niliangusha, na hatuwezi kaa. Kwanza mghanua ukikaa chini na watu ambao uliangusha. Sasa hiyo bibi yako tutaangalia vile kutaenda. Msimghanua, unajua mimi niko na hiyo power sasa. At the same vein, let us give the president time.